Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza mathobosha ambao kwa jina lingine vinaitwa vipopo. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji unga wa ngano vikombe 2, sukari robo tatu ya kikombe, yani kikombe kisijae, iliki kijiko nusu kidogo, lozi nitatumia kiasi, ikiwa hupendi sio lazima, zabibu kikombe robo, vanila kijiko kimoja chakula, maji ya kawaida utahitaji vikombe 3, na mwishowe kabisa utahitaji tui zito vikombe 3 ambao ni takribani mililita 800. Katika sufuria yako ya kiasi utaanza na kuweka maji. Utaweka maji takribani vikombe 3 na acha maji yako yachemke. Maji yako yakianza kuchemka na kutoa vibofi vidogo vidogo kama hivi, utaweka vikombe 2 vya unga wa ngano. Utawacha unga wako upikike kwa moto mdogo mdogo, usiukoroge kabisa. Uache unga upikike kwa moto mdogo mdogo mpaka maji yapungue na utakapoona unga wako umetota. Ukishaona maji yamepungua kama hivi na unga wako umetota, utaanza kuchanganya unga wako polepole. Utasonga unga wako polepole kama unavyosonga unga wako wa ugali. Utausonga mpaka unga ushikane na kusibaki vidonge vidogo vidogo vya unga. Unga wako unatakikana uwe umesongeka kama hivi na unga wako uko tayari kufanya mathobosha. Utachukua donge lako la unga likiwa moto, utaweka katika kibao cha chapati ama katika kibaraza kama hiki, na utaukanda unga wako kwa kutumia mafuta kiasi ili kuhakikisha unga wetu umekuwa laini na kusibaki vidonge vidogo vya unga. Ukishamaliza kukanda donge lako la unga, utagawa donge lako katika madonge madogo madogo. Ukishamaliza utayarudisha katika sufuria uliyokandia unga ili madonge yetu yasipoe. Utachukua donge moja baada ya lingine, utasukuma donge lako kwa urefu kwa kutumia mkono kama hivi, na ukishamaliza utachukua kisu na utakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata vidonge vyako vya unga, utaanza kutoboa vidonge vyako vya unga kwa kutumia mafuta. Utachovya vidole vyako katika mafuta na kisha utatoboa vidonge vyako vya unga kama unavyoona katika video. Na mathobosha yetu yako tayari kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kupika mathobosha yetu katika tui la nazi. Katika sufuria yetu ya kiasi nitaanza na kuweka tui la nazi. Nitaweka tui la nazi vikombe 3 ambao ni sawa na mililita 800 na utakoroga kiasi. Fatilia na iliki, lozi pamoja na zabibu na utakoroga kiasi.
Na kisha utaweka vanila kijiko kimoja cha chakula na utaendelea kukoroga, na mwishowe utaweka sukari robo tatu ya kikombe na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike, na uache tui lako litokote kwa moto mdogo mdogo. Utaendelea kukoroga tui lako mpaka sukari ichanganyike vizuri na tui, na uache tui lako liendelee kuchemka. Tui lako likishaanza kutokota kama hivi, mwisho kabisa utaweka mathobosha yako na utakoroga kiasi na uache mathobosha yapikike kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha unapokoroga tobosha lako, hakikisha unakoroga polepole ili tobosha lisivurujike, na uache tobosha lako liendelee kupikika takribani dakika 7 mpaka 10 mpaka tobosha lako livutane. Na baada ya dakika 7 ama 10 tobosha lako linatakikana liwe limevutana kama hivi, na tobosha lako liko tayari, na epua uweke kando. Na tobosha langu la nazi liko tayari kama unavyoona katika video. Andaa katika kibakuli. Unaweza kulila likiwa moto ama kuna wengine wanapenda kulila likiwa baridi, na utaweka tobosha lako katika friji ikiwa utataka kulila tobosha lako likiwa baridi. Na tobosha langu liko tayari kama unavyoona katika video, limekolea nazi vizuri na ni tamu tamu sana ajabu. Kwangu mimi napenda kulila tobosha langu likiwa limepoa kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.